Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Padre Olivarius Kalupale kutoka katika Jimbo Kuu la Mbeya katika parokia ya Mtakatifu Stefano Mbalizi. Leo nawakaribisha kusikiliza tafakari ya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Mwinjili na Mtume. Mtakatifu huyu anatushirikisha upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwa ndiye mtakatifu ambaye alipendwa sana na Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba yeye amekuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kupenya katika mafumbo makubwa ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo ameweza kutushirikisha katika Injili yake. Mtakatifu huyu anafananishwa sana na ndege anayeitwa tai kutokana na huo uwezo wa kuweza kuona mbali. Yeye katika Injili ya leo ambayo ni Injili inayotutafakarisha ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, amekwenda mbio mpaka kule kaburini, amefika kama wa kwanza, akainama, akachungulia na kuona vitambaa ambavyo vilikuwa mle ndani, akaamini kwamba Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka. Sasa yeye anaona na kuweza kutafakari, kufafanua kile alichoweza kukiona, kwa sababu ana huo uwezo wa kuona mbali zaidi. Hivi anatupatia nafasi ya kuwa na matumaini makubwa hata sisi katika kuyashiriki hayo mafumbo matakatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumealikwa tuweze kuona na kuamini. Hiyo ndiyo Injili yake ya leo, ambayo kutokana na vile vipande vya nguo ambavyo aliviona mle ndani ambavyo vinaonyesha ishara ya umauti, lakini yeye amekwenda mbali zaidi na kuona kwamba katika yale aliyoyaona upo uzima ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametuletea. Sasa imempendeza Mama Kanisa kwamba siku hizi za juma la kwanza baada ya kusherehekea sikukuu ya Krismasi tuweze kutafakari maisha ya wale walioishuhudia imani yao kwa maisha yao, lakini pia hata kwa kumwaga damu, kama tulivyoona jana maisha ya Mtakatifu Stefano, na leo tunaona maisha ya Mtakatifu Yohane, na hapo kesho tutaona pia maisha ya watoto walioshuhudia imani yao kwa kufa wakiwa hawana hatia. Hii ina maana ya kwamba ili tuweze kulielewa vizuri fumbo la umwilisho wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni lazima tuingie kwa kupitia fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika maana ya kwamba hata katika maisha yetu ni lazima tumshuhudie, tumfuate mpaka katika kilele cha kifo chake msalabani, ambacho kitatokea katika maisha yetu ya kila siku. Tuteseke pamoja na yeye tukiwa na matumaini ya kufufuka na kuweza kufikia huo ufalme wa mbinguni. Tuungane na wote wenye mapenzi mema ili kuweza kuitangaza Injili ya mapendo, ya furaha, lakini zaidi ambayo inatupatia uzima wa milele kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tufungue mioyo yetu ili aweze kuzaliwa mioyoni mwetu, tukiwa na mawazo hayo kwamba yeye amekuja si kwa ajili ya kuishi na baadaye akaondoka, bali aweze kudumu pamoja nasi siku zote kama yeye mwenyewe anavyotambulika kama ni Emanueli, yani Mungu pamoja nasi. Awe nasi wakati wa raha na wakati wa shida. Awe nasi ili tuweze kumshuhudia na hatimaye hata katika magumu wote waweze kutambua uwepo wake katika matendo yetu, maneno yetu na maisha yetu yote. Tuweze kuidumisha hiyo furaha anayotuletea, hatimaye wote waweze kufurahia uwepo wake katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.